Oye! Dr. Mpango oye! Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge wa Ruangwa na waziri mkuu oye! Wana Ruangwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Ruangwa, nitumie nafasi hii kipekee kabisa kukukaribisha sana Ruangwa na nikupongeze kwa shughuli hii kubwa ambayo inaendelea hapa siku hii ya leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nami niungane na viongozi wa dini kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo ni siku ya mwisho ya mwaka 2024 ambapo sisi tumepata nafasi ya kufanya jambo hili kubwa kwenye eneo hili la Ruangwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wana Ruangwa hawa ambao wako mbele yako, ninaamini wote wanafurahi sana kwa sababu wanakwenda kuepukana na matumizi ya nishati ambayo sio salama kwa maisha yao. Kwa hiyo niwaombe wote kwa pamoja tumshukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta azimio la Kizimkazi ambalo linakwenda kuwa mkombozi wa mwanamke kwenda kupata nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo wanawake 1000 wanakwenda kupata majiko ya gesi ya kupikia. Ni ukombozi mkubwa sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mnachokifanya sio kazi tu ya serikali, mnafanya ibada kubwa sana ya kumkomboa mwanamke na mwanamume ambaye anapika, lakini mnakwenda kukomboa misitu yetu. Sisi Lindi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio mkoa uliobaki wenye misitu, lakini tunaona kasi ya ukataji wa misitu inaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo ni waombe kina mama wenzangu na kina baba ambao wanapika, twendeni tukatumie majiko haya kupika, na niwaombe sana, tunapomaliza kupikia gesi hii kwenye mtungi, twende tukajaze mitungi yetu upya, tuendelee kupikia. Tumemwona mwenzetu ameokoa ndoa yake kwa kupikia na jiko la gesi, si ndio? Amesema hapa bebi wake sasa anafurahi, anapata maji ya moto, lakini chai kwa haraka. Na ndivyo watoto wetu wataweza kuwahi shuleni, kwa sababu tutapika mapema chai yetu kwa urahisi, na hivyo kurahisisha maisha yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku hii ni ya kwako na umeacha shughuli nyingine zote kwa ajili ya jukumu hili. Kwa hiyo mimi jukumu langu mimi ni kukukaribisha uweze kuongea na wananchi hawa ambao pia ni ndugu zako, na mimi sina mashaka wanafahamu uwepo wako, wanafahamu kazi kubwa unayofanya hapa Ruangwa, na ninaamini kina mama hawa kura yao ni kwako, kura yao ni kwa Dr. Samia Suluhu. Sina mashaka Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kazi kubwa ambayo imefanywa Ruangwa, lakini kwa ibada kubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya kupitia kwako Waziri Mkuu, ambaye ni mtekelezaji na msimamizi wa shughuli zote za serikali. Na wana Ruangwa mimi wananong'oneza kila siku kwamba hawana mbadala, hawajaona. Na leo tumeona umewaletea na Beni Alafu bendi ya vijana wa zamani, mimi nafikiri mambo yote yamekwisha, si ndio? Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana, kwa heshima na taadhima uweze kuongea na wananchi walioko mbele yako. Karibu sana.
Wanaruangwa, punga mkono namna hii kwa mheshimiwa mgeni rasmi, punga mkono namna hii. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa oye! Mheshimiwa mgeni rasmi oye!
Ruangwa kwa maendeleo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wakina mama mpo? Wakina baba wapo? Piga vigelegele vingi. Na leo tuko na TBC, TBC oye! Bongo FM oye! Nishati safi ya kupikia oye! Haya, tukae, tukae. Mheshimiwa Zainab Telack, mkuu wa mkoa wa Lindi, wajumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya mkoa, natambua uwepo wa Mheshimiwa Mitambo, lakini pia natambua uwepo wa Mr. Mparuka wakiwa wajumbe wa kamati ya siasa ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Ibrahim Issa Ndoro, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ruangwa, Mheshimiwa Hassan Ngoma, mkuu wa wilaya ya Ruangwa, kijana mchapakazi, shupavu, tia hamasa, Ngoma oye! Na leo pia tunaye Bwana Ngereja Mgejwa, kaimu katibu mkuu wa Wizara ya Nishati ambaye tuko naye hapa, Bwana Nestor Madirisha, kaimu mkurugenzi mkuu wa Shirika la Utangazaji Tanzania TBC. TBC oye! TBC oye! Na mtoto wake Bongo FM oye! Asante sana Bwana Nestor. Dada yetu Anna Kwambaga, mkurugenzi wa huduma za utangazaji TBC. Lakini pia tunaye Bi Stella Setumbi, meneja wa biashara TBC, na tunaye pia mkuu wa idara ya Bongo FM ambaye ni Bi Anastasia Wilhak ambaye pia tuko naye hapa, na management yote ya na watumishi wa TBC ambao pia mko hapa, wakiwemo watangazaji wote wa Bongo FM ambao pia tuko nao hapa. Tuwapigie makofi kwa kutuletea programu hii. Wanaruangwa, kuna jambo hamlijui kwa TBC. TBC wametuletea studio mpya yenye thamani ya bilioni 2.5 iliyojengwa kwenye redio yetu ya Ruangwa FM. Studio hii ni kubwa na ya kisasa inayotumia elektroniki. Nataka niwaambie kuwa hata mkutano huu unarushwa live na Ruangwa FM kupitia studio tuliopewa na TBC. Piga makofi mengi kwa TBC. Naomba nitambue uwepo wa Comrade Hope Mahokola, afisa masoko wa STAMICO, Bwana Maganza Mashala, kaimu mkurugenzi wa TANESCO kanda ya Kusini, Bwana Athumani Jumbe, yeye ni meneja wa TANESCO mkoa wa Lindi, na tuna Bwana Andrew Chikongwe, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ruangwa. Waheshimiwa madiwani na waona hapa mpo, nashukuru kwa uwepo wenu. Lakini pia vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya mkoa na vyombo vya ulinzi na usalama ngazi ya wilaya mlioko hapa, Bwana Haule, Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Ruangwa, wakuu wa idara wote wa halmashauri yetu. Na hapa leo tuna walengwa wengi sana. Huu mkutano sikutarajia kukuta watu wengi kiasi hiki, ambao ndio wadau wa matumizi ya nishati safi ya kupikia, ambao ni wakina mama. Jipigieni makofi akina mama wote. Nawashukuru sana wakina mama kwa kujitokeza kwa wingi, lakini pia shamra shamra zenu. Na hapa leo mkutano huu tumepata dua na viongozi wetu wa dini. Tunaye mchungaji Marko Kisasa kutoka kanisa la EAGT Ruangwa, lakini pia tunaye Shehe Mohamed Juma Mmambe, yeye ni katibu wa BAKWATA, na wachungaji wengine ambao majina sikupata hapa, lakini natambua pia uwepo wenu. Tuna kundi kubwa la waandishi wa habari kutoka vyombo vyote vilivyoko hapa na mitandao ya kijamii. Tunawashukuru kwa idadi yenu kubwa, lakini watambue watumishi watangazaji wa Bongo FM ambao pia ni ma MC, naye ni mtendaji wetu wa kijiji cha Likangala mwenyeji. Tumpigie makofi mtendaji wetu. Naona anajifunza UMC na anatosha, na namuona anakwenda sambamba na kijana kamanda kutoka Bongo FM Lambert. Piga makofi mengi kwa MC Lambert. Na bila kumsahau maarufu dada yetu Mariam Gomba mwenye vipindi vya mipasho mipasho ya pwani. Yeye leo wako Ruangwa,